Nataka niwaambie wamachinga, sisi TRA tutakuja kuwasikiliza kupitia hili dawati. Tutatafuta namna ya kuwawezesha. Na moja ya kitu ambacho mimi na wenzangu tutapambana kuhakikisha linakuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha mnajengewa soko kubwa sana pale Jangwani. Hili nataka niwaahidi, kwa sababu ni agizo la mkuu wa nchi, TRA na sisi tutashiriki kushauri, kutafuta namna ya kurahisisha ili alichokitaka Mheshimiwa Rais kiwe na nyie muwe mna sehemu nzuri za kufanya biashara. Najua tuna changamoto za kisera bado zipo. Nataka niwahakikishie wafanyabiashara wote, Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kutathmini mfumo wa kodi. Hivi karibuni watatoa ripoti yao. Changamoto nyingi za kisera zitatolewa mapendekezo, na ahadi yetu sisi TRA kwenu, tutakwenda kushirikiana na tume pamoja na mapendekezo yatakayotolewa ili kuyatekeleza maboresho yote yatakayokuwa yametolewa na tume. Na naamini katika maboresho hayo, mapendekezo ya maboresho mengi yatagusa sera na yakirekebishwa yatarahisisha sana usimamizi wa kodi za wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Bado tuna changamoto chache za kiutawala. Sasa ndiyo maana tumeleta dawati ili tuweze kutatua hizi changamoto. Licha ya kutatua changamoto, kazi ya dawati pia ni kuwaunganisha watumishi wetu wa TRA, wafanyabiashara na taasisi zingine. Tutakwenda kuangalia mambo mengi ambayo sio ya kikodi. Mwenyekiti hapa wafanyabiashara alikuwa ananiambia wale, nimemuona mwenyekiti wa Asibu, mwenyekiti wa Tax Consultants alikuwepo hapa, na kupongeza sana, mnafanya kazi nzuri. Mwenyekiti alikuwa ananiambia wafanyabiashara wengi wa Kariakoo na wengine hawana uwezo wa kulipa gharama za wahasibu. Na akasema, je, hili dawati haliwezi kusaidia mkawa na muhasibu pale anatoa hizo kazi? Si inawezekana? Nataka nimwambie nimelichukua, na kwa sababu kazi yetu pia ni kufundisha namna biashara inavyofanywa, namna ambavyo mikopo inaweza kupatikana, namna ambavyo unaweza kutunza mahesabu yako, hatuwezi kusita kusaidia kama linawezekana kusaidika. Lakini dawati pia litatatua matatizo ya kikodi. Mpaka leo kuna baadhi ya watu wachache ambao wanashindwa tu kupata tax clearance kwa sababu tu wanadaiwa. Kama tunataka biashara zisife na ziendelee, hatuwezi kuzuia mtu asipate tax clearance. Hatuwezi. Na ndio maana tumeleta dawati. Wale ambao hawajui utaratibu watapewa utaratibu, na wale wenye matatizo ya kifedha wakashindwa kulipa kodi kwa wakati, tutakaa nao kuona namna gani ya kuwasaidia. Lakini kubwa zaidi ni kuwafanya mtambulike. Nimesema tutafanya biashara pamoja. Wale wadogo kabisa lazima watambulike, sio tu na TRA, na taasisi zingine. Na sisi tutakuwa bridge ya kufanya mtambulike. Nataka niwahakikishie pia hatutafanya kazi peke yetu. Tutashirikiana na taasisi zingine za serikali. Tutashirikiana na serikali za mitaa, tutashirikiana na taasisi za fedha, tutashirikiana na wizara kama hapa wameshakuja Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tutashirikiana na BRELA. Dawati litakuwa ni kama one stop center ya kutatua changamoto za biashara. TRA hatuwezi kushindwa, na tutaanzia Dar es Salaam, na lengo la hawa ni kusaidia biashara ziweze kwenda na kutoa ufumbuzi wa changamoto ambazo zitakuwepo.
Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunakwenda kuzindua dawati maalum la uwezeshaji wa wafanyabiashara. Viongozi wenzako tunaamini dawati hili ni nyenzo ya maendeleo ya kiuchumi katika mkoa wetu, lakini katika mtu mmoja mmoja. Tunakushukuru sana kwa hizo. Lakini tunaamini dawati hili litaweza kuendeleza wafanyabiashara wadogo kuwa wafanyabiashara wa kati na hatimaye kuwa wafanyabiashara wakubwa, na wale wafanyabiashara wa kati kuendelea kuwa wafanyabiashara wakubwa. Naamini dawati hili ukija mwakani, kaka yangu Severin atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Akija hapa unaweza ukamkuta Severin analindwa. Usijali, atakuwa analindwa kwa sababu ya uwezo wake wa kibiashara utakuwa umeongezeka. Ndio tuna imani hiyo pia. Lakini tunaamini dawati hili, ndugu mgeni rasmi na kamishna mkuu, itakuwa kichocheo cha ajira ya watu. Leo hii unazungumzia hili dawati kwenda kushughulikia na wafanyabiashara wa ngazi mbalimbali. Utakwenda kutengeneza ajira kwa watu wengi, kwa vijana wa bodaboda, kwa machinga, kwa mamalishe, kwa sababu dhamira ni njema ya kuona namna gani unawajenga. Dawati hili tunaamini sisi kama viongozi wenzako itakuwa kichocheo cha kuongeza mapato ya mtu mmoja mmoja, lakini na wao kulipa kodi na kuongeza mapato ya taifa letu. Naomba tumpigie makofi mengi mgeni rasmi. Unapoongeza mapato ya mtu mmoja mmoja na mapato ya taifa letu, maana yake unazungumzia kukua kwa uchumi. Pigieni makofi mengi kamishna mkuu.